Amesema Aisha mama waumini radhiallahu anha, mwanzo wa kumjilia wahi mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kwa ndoto nzuri za kheri, akawa haoni ndoto ila ikimjia wazi wazi kama mwangaza wa asubuhi kweupe. Kisha akawa anapendezewa kujitenga, akawa anakaa peke yake katika pango la Hira akiabudu ndani yake, nako ni kuabudu nyakati za usiku kwa muda wa siku zenye kuhisabika, kabla ya kwenda nyumbani kwa ahli yake na kuchukua haja zake. Kisha hurejea tena kwa Khadija kuchukua chakula chake, kama vile mpaka haki ikamteremkia na yumo katika pango la Hira. Malaika akamjia akamwambia, soma. Akasema, mimi si mwenye kusoma. Akasema malaika akanichukua na akanibinya kwa nguvu sana, hata ikafikia mwisho wa uwezo wangu wa kuhimili. Halafu akaniachia. Akasema, soma. Nikasema, mimi si mwenye kusoma. Akanichukua na kunibinya mara ya pili kwa nguvu, hata sikuweza kuchukua zaidi. Akaniachia. Akasema, soma. Nikasema, mimi si mwenye kusoma. Akanichukua na kunibinya kwa mara ya tatu, halafu akaniachilia. Akasema, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Amemuumba binadamu kwa kipande cha damu. Soma, na Mola wako mlezi ni karimu. Akarejea mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam na hayo, na huku moyo ukimtetemeka. Akaja kwa Bibi Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha, akasema, nifunikeni, nifunikeni. Wakamfunika hata fadhaa ikamwondoka, na baadaye akamhadithia yaliyotokea. Nilijihofia nafsi yangu, sivyo hivyo abadan. Wallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, kamwe Mwenyezi Mungu hata kuhizi. Hakika wewe unaunga koo, unawasaidia wasioweza kujitegemea na waliopwelewa, unawakirimu wageni na unawasaidia wahitaji. Khadija akaondoka naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakenda mpaka kwa Waraka bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza bin ami yake Khadija, ambaye alitanasar zama za jahilia na ambaye alikuwa akiandika maandishi ya Kiibrani na akiandika katika sehemu za Injili kwa lugha ya Kiibrani kama aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu kuandika. Alikuwa mzee na macho yake hayaoni. Khadija akamwambia Waraka, ewe binaami yangu, msikilize mtoto wa nduguyo. Waraka akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeona nini? Mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akamweleza mambo aliyoyaona. Waraka akamwambia, huyo ndiyo malaika yule ambaye Mwenyezi Mungu alimteremshia Musa alaihi salam. Natamani yaleti ningekuwa bado ningali kijana, nikaishi mpaka wakati watu wako watakapokutoa katika mji. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akauliza, kwani wao watanitoa katika mji? Waraka akamjibu, ndiyo. Hakupata kuja mtu na mfano wa mambo kama uliokuja nayo, ila hufanyiwa uadui, na pindi ikiniwahi siku yako hiyo nami ni hai, basi nitakunusuru mwisho wa nguvu zangu. Siku chache zikapita, akafa Waraka, na wahi ukasita kuteremka kwa muda. Imepokewa na Bukhari.
Kwa mafanikio mema ya dunia na ya akhera, endelea kuichagua Radio Nuru FM 93.3
Zanzibar.
Mwangaza kwa umma, kwa umma, kwa umma.